Mambo vipi mtazamaji bana, leo tumepata nafasi ya kupiga story na Masha. Mimi napendelea kumuita hivyo, lakini jina lake halisi kabisa ni Clara Nampunju ama Rosie. Okay, niko naye hapa tupiga naye story. Mashavu mwenyewe, dada mwenye ndoa yake mjini, dada anayetamba na ndoa, anakwambia kabisa, jamani, msiwe mnakuja nyumbani kwenu mtaharibu ndoa yangu. Masha, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mimi mzima, uko poa?
Niko poa.
Niambie maisha yanaendaje?
Maisha alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anafanya yaliyo yake, tunaendelea kuishi, tunaendelea kuwa na afya. Namshukuru Mungu.
Okay. Kuna baadhi ya watu wanatamani kujua Masha alifikiria nini akakubali kuingia kwenye ndoa ikiwa historia ama desturi ya familia ya Mzee Kikala hakuna swala la ndoa.
Ile ilikuwa kama bahati kwenye familia. Kwa hiyo kwamba kusema nimefikiria nini, yani ile ilikuwa kama kuamka asubuhi, kulala maskini, kuamka tajiri. Sisi kwetu ndoa tunafanya kama ndo mafanikio. Tunafanya kama ndoa kama ndo, yani ndo mwisho wa mafanikio, yani kwamba mtu akiolewa ndo kafanikiwa.
Okay.
Kwa watu, kwa asili yetu.
Okay. Kwa maana ile kwenu ilikuwa kama bahati ambayo wengi walikuwa wanaitamani lakini kwako imegonga sasa.
Ehe, wengi walikuwa wanaitamani. Kuna wengine walikuwa wanajaji wanaoga dawa ili watu waolewe.
Okay.
Lakini mimi sijatumia nguvu ile kivile, japokuwa nimelia sana kuitaka hiyo ndoa, lakini imekuwa kama bahati tuseme.
Unahisi kwa nini mamako alikuwa hataki kabisa wewe uingie kwenye swala la ndoa?
Anajua kabisa sijui kupika.
Lakini unapika vizuri.
Ushawahi kula chakula changu?
Ukula kinakuwaga kibichi lakini ndio hivyo.
Karagabao.
Anajua hujui kupika.
Sijui kupika, mtu wa vigodoro, yani anaona kabisa kwamba huyu, alafu kwa mzazi kwa mtoto wake anamuona bado ni mdogo. Kwa halisi mimi bado nina ule nahitaji uangalizi wa wazazi.
Okay. Sawa sawa. Mimi natamani tufahamu kitu kimoja. Hii ya kuwafukuza wazazi wako nyumbani imekuwa kama inawatenga kwa namna fulani ama unawatenga, huwataki kabisa kuwaona. Wengi wamekuwa wakijiuliza kwani Mashavu anaangalia nini? Hafikirii kwamba yule mama ndo alimzaa na akamlea bila hata ya kuwa na baba. Ni kwa nini anamfukuza mamake nyumbani? Hiyo sio desturi ya Watanzania. Mtanzania mamako hata kama una chumba kimoja unampokea, atalala chini, wewe na mumeo mtalala kitandani.
Kwa upande wangu mimi kuna nyimbo fulani inanijia akilini mwangu. Aya ya kuole watarudi nyumbani kutembea.
Oh yeah.
Kutembea, sio kushinda.
Oh yeah.
Yaani kutembea ina maana inaweza ikatake year, inaweza ikatake siku 10, 20, lakini sio ile kila siku.
Oh yeah.
Yaani kwa mama yangu mimi anakuja kila siku. Asubuhi yupo, mchana yupo, usiku. Alafu bora uje ukawa mstaarabu.
Oh yeah.
Kwa upande wangu wewe unamuona si wa mstaarabu. Sio mstaarabu. Ndio maana naambia jamani, kwangu full stop. Chukueni hata mwaka. Kwani mwaka nani huu?
Mwaka?
Chukueni hata mwaka, tukija tukipiga mastori, hata huyo mkwe mwenyewe anaona kabisa hawa wamemisiana.
Oh yeah.
Wewe siku moja, kesho tena, tena, tena na tena, na kwa sio poa. Ndio maana nimewapiga full stop.
Okay. Sawa, kuna zile dharau ambazo zilikuwa zinapita sana. Familia ya Mzee Kikala mwezi kuolewa. Kuna namna umewafunga midomo. Unawaambiaje?
Nimeolewa.
Ehe.
Nimeolewa.
Na ndio
Nimeolewa tena na tena na tena. Alafu sijaolewa tu na Mwarabu.
unatamba na.
Kuna Mwarabu, alafu kuna Mwarabu.
Msichana. Wa msichana.
Huyo huyo lakini Mwarabu.
Okay. Natamani pia tufahamu kitu kimoja kutokea kwako. Maisha ya kawaida kwako. Kuna story tupata kuisikiliza tukitoka nje ya filamu ya ama tamthilia ya Kombolela, tupata story ya kuisikiliza ya kukuhusu wewe, maisha yako na nini. Kuna ile scenario uliwahi kuipitia ya kuwa uko kwenye mahusiano na mwanaume lakini mwanaume alikuwa bado ana mambo mengi nje. At this time Mashavu ameshafikiria kuingia kwenye mahusiano ama swala zima la ndoa?
Ipo, yani sio kwamba eti akikutenga mmoja na mwingine ujitenge na dunia nzima. Anaachwa leo, anaolewa kesho.
Okay.
Bado nina nafasi kubwa sana ya kumpenda mtu mwingine au bado nina nafasi ya kupendwa.
Okay. Sawa sawa. Na sasa hivi Mashavu yuko kwenye mahusiano?
Nipo kwenye mahusiano.
Mwanaume wako anasemaje kuhusiana na ndoa yako na vitu unavyovifanya ndani ya
Ile ni Kombolela, kuna Mashavu alafu kuna Rose. Kwenye Rose, kwa Rose mimi niko penzini, napendwa jamani.
Okay. Penzi paja tia neno tusutwe mashabiki.
Nipo kwenye mahusiano.
Hivi mashabiki hawajawahi kukujia juu kuhusiana na swala zima la wewe kumposti posti sana mumeo wa kwenye Kombolela, namzungumzia wapi?
Ile nipo kwenye kazi. Pale nipo kazini. Yaani nikilala nikiamka mimi huwa nafikiria kazi.
Oh yeah.
Mahusiano yangu ya mimi kama mimi ni ya nje. Kwa hiyo anaelewa.
Havijawahi kuja vitisho vya wanawake na nini? Mwache wazi.
Hawa watu wapo. Kuna wengine wanampenda Awadh, jamani mpendeni yule yuko single, hana mahusiano, hajaoa.
Mbona hana mahusiano?
Hajaoa jamani, kama kuna nafasi kuna katoto kapo hapo kanataka mume, Awadh yupo jamani, kaka mzuri tu.
Watu
Tumalizie usiku wa Mvuje, kwako unahisi itakuwa ni tofauti ya kile ambacho kimefanyika pale Temeke?
Vitu viko tofauti kwa Mvuje wa mara ya kwanza na sasa hivi vitu vili tofauti. Sasa hivi kuna surprise nyingi sana, kuna wasanii wengi sana, kuna muda mwingi sana, yani kuna vitu vingi. Mwanzo tulikuwa hatuna perfume, tumeletewa perfume. Hujui? Ndio nakupa taarifa hiyo. Kwa kuna vitu vingi sana Mvuje huu wa tarehe 13. Jamani njooni tu enjoy wote, njooni tufurahie kwa pamoja. Karibuni.
Kwa nini Mbagala?
Mbagala kwa sababu tunaenda sehemu tofauti tofauti. Kama Mbagala walikopo zamani tulikuwa tujaenda Mbagala, tulienda sehemu nyingine. Kwa sasa hivi Mbagala. Ikija kipindi kingine tutaenda Tabata.
Wapo watu wengine ila ni masuala ya hela unajua. Kwa labda mimi mwanae anaweza kanikaba vizuri kwenye masuala ya hela.
Sio ni mama, ni mama yetu?
Ni mama yangu.
Kabisa.
Mamangu mzazi ndio.
Mama mzazi. Mtoto ngapi wewe kwa ambao wafahamu?
Mimi ni wa kwanza tu kwa watano.
Na wewe unafuata nyayo za mama kwenye swala jambo la sanaa ama wewe masuala yako pesa pesa ndio mama kuweka mlangoni?
Mimi masuala ya pesa tu.
Sawa. Natamani uliweke hili clear kidogo. Juzi kati hapa kuna harusi ilifanyika, bila shaka wewe ndo mlengwa. Mama amejisifu sana, sasa hivi nimeozesha. Sasa hivi tena mama ambaye nina heshima zangu. Natamani nifahamu kutoka kwako, faraja ambayo umempa mama, unahisi furaha yako ni ipi hasa? Nimezaa, nimesomesha mwanangu, sio bahati mbaya. Wengi ambao wanapata ujauzito wanaishia kuhangaika mitaani pasi na ndoa. Hatimaye wewe umeingia kwenye ndoa, unahisi umemheshimisha mama kiasi gani hasa?
Ni pakubwa kwa sababu kuna mabinti asilimia kubwa wengi wanabeba mimba, hawaolewi, ila mimi sijazaa, nimesubiria, nimeolewa. Japo kuna watu wanasema sio ndoa bomani, ila ndoa ni ndoa. Hilo ni la kwanza lazima tulitangulize, then baadaye tutaoana kidini.
Ile ya ndoa ya bomani ulisikia na ilikuumiza kiasi gani hasa ama ni kawaida?
Haijaniumiza. Haijaniumiza, haijanisumbua.
Kwa nini ndoa ya bomani?
Hiyo yani ni mipango yetu tu wenyewe tumekaa tumepanga mimi na mume wangu, tumeona tuanzie na swala bomani. Ila baadaye tutaendelea na masuala ya kidini.
Kuna uwezekano wa wewe kumfuata mume, mume kufuata wewe?
Hiyo no comment. Hiyo no comment.
Ila wewe uligoma katakata kumfuata mume mpaka mkaingia bomani.
Hiyo kulikuwa na kautata kidogo. Ehe, ila ni masuala fulani ya kifamilia. Unajua ni mvutano huku mimi Muislamu, yeye Mkristo. Kwa hiyo nikamwambia imradi tuheshimishe, maana alitaka tuishi wote, imradi tusiishi wote, basi tuoane kwanza bomani. Tunavyoendelea kufikiria tutaoana kidini.
Comment zilikuwa nyingi mara baada ya tukio lako kufanyika, watu wanamlaumu kama mama hivi na ameruhusu ili kutokea design kama yeye afahamu dini hivi. Uliona hiyo?
Nimeiona. Kuna zingine zinaumiza, ni kweli, lakini ni swala la muda tu. Kila kitu kitakaa sawa, tutaoana kidini.
Watu wanasema kama mama na wewe uliteseka hapa kati kuhusiana na masuala ya dini na ndoa, kwa nini umeruhusu mwanao naye aingie huko?
Yao ni mambo yake mwenyewe, sio kwangu. Mama, unajua kuna maisha ya kwake mama aliyopitia na mimi mwenyewe. Ehe.